Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amesema serikali ina lengo la kuingiza somo la maadili kwenye mtaala wa elimu ili kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili katika jamii. Naibu Waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma amesema hayo leo Aprili 18 mwaka 2023 bungeni jijini Dodoma alipokuwa akijibu swali la Mheshimiwa Bahati Ndingo, mbunge wa viti maalum, aliyetaka kujua ni lini serikali italiingiza somo la maadili kwenye mitaala ya elimu. Mheshimiwa Mwinjuma amesema Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inaendelea kutoa elimu ya maadili na kufanya uhamasishaji wa mabadiliko ya fikra kwenye jamii kupitia vyombo vya habari, kibainisha kuwa katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Aprili mwaka 2023 wizara imefanya vipindi 11. Pia maafisa utamaduni kutoka halmashauri 16 wamefanya vipindi 21 vya vyombo vya habari vya jamii. Na mnukuu, kupitia tamasha la pili la utamaduni lililofanyika Mei 19 hadi Mei 21 mwaka 2023 mkoani Njombe, wizara itaendelea kutoa elimu kwa wadau wa malezi na makuzi ikiwemo wamiliki wa vituo vya malezi, shule, midahalo na semina maalum kwa wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama mikoa na nyanda za juu kusini, amesema Mheshimiwa Mwinjuma. Ameongeza kuwa serikali inaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wizara yenye dhamana ya malezi na makuzi ya watoto, vijana pamoja na usimamizi wa maadili nchini katika kutekeleza mikakati ya pamoja ya kukabiliana na hali ya mmomonyoko wa maadili unaoendelea kujitokeza hapa nchini. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.